BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Wananchi wametakiwa kutoa mashirikiano kwa Jeshi la Polisi na vyombo vingine vya ulinzi ili kuweza kukomesha vitendo vya uhalifu na matendo mengine maovu yanayojitokeza katika mitaa na shia mbalimbali za Zanzibar. Kamanda wa Polisi Mkoa Mjini Magharibi Unguja, Richard Tadeo Mchomvu, amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari ikiwa ni kuzindua kampeni maalumu ya kuzuia matukio ya unyang'anyi, hafla iliyofanyika katika kituo cha polisi Fuoni kilichopo nje kidogo ya jiji la Zanzibar.
Kitu ambacho ni kigumu na ndio tunachotaka tukielewe na ndio operation tutaanza leo. Kati ya hizo kesi 84, kesi 54 zimeondolewa mahakamani kwa sababu wananchi wamekataa kwenda kutoa ushahidi. Wamegoma kwa sababu mbalimbali. Sababu kubwa wanayoisema ni sababu ya woga, kwamba wanaogopa wale vijana ni majirani, wanakaa nao jirani, wakienda kuwatolea ushahidi, wakija huku nyumbani watapigwa, wataendelea kufanyiwa uhalifu. Sababu nyingine iliyopo ni ule ujirani. Hata kama hawamuogopi, lakini kwa sababu ni mtoto wa jirani, jirani amemtibu, kama ni simu ameinunua, amemrudishia, wanafanya chini kwa chini kule. Kwa hiyo hiyo zinafanya wasiende kutoa ushahidi mahakamani. Sababu nyingine wakati mwingine kwa ni zile summons haziendi kwa wakati. Eneo hilo ni eneo la watendaji wa serikali. Tumelishughulikia vizuri, sasa hivi summons zinaenda kwa wakati. Na tutahakikisha mtendaji kama ni askari polisi anapeleka summons, kama ni karani wa mahakama anaandika summons, kama ni wakili wa serikali ile summons anaifikisha kwa yule anayetakiwa kuipeleka. Hapo.
Kamanda Mchomvu ambaye pia ni kamishna msaidizi wa polisi amewaomba wazazi na walezi wenye watoto watukutu kuwasalimisha na amewahakikishia wananchi kuwa jeshi la polisi litatoa kila ushirikiano wa usalama wao, huku akipiga marufuku matumizi holela ya silaha za jadi ikiwemo mapanga.
Wale wazazi ambao wanajua kwamba watoto wao ni wahalifu, tunatoa wito, kama unajua mtoto wako ni mhalifu, njoo kituo cha polisi cha jirani, shirikiana na polisi yule mtoto aitwe, ili tujue kwamba na wewe unakataa huo uhalifu. Wako wazazi wenye tabia ya kutetea watoto wanapofanya uhalifu. Nitataja
Katika tukio hilo la uzinduzi ambalo limewashirikisha masheha wa shehia za Fuoni, limeambatana na kukabidhi kwa gari maalum litakalotumika katika operesheni hiyo.
Kwanza leo niseme tumefarijika sana kwa kuzindua operesheni hii ya nyumba kwa nyumba ya kuwatokomeleza wahalifu. Na tumefarijika kwa sababu mwanzo ilikuwa tuna kilo chetu kubwa ilikuwa ni gari, na sasa gari tayari alhamdulillah tumeshapata. Nasema kwa operesheni hii ambayo inaanza leo nyumba kwa nyumba, tuseme tu wale wahalifu wote ambao walikuwa wanajitapa jinasibu kwa sasa hawana tena nafasi. Kwa niaba ya masheha wenzangu nasema, na kwa niaba ya kushirikiana na maafisa wa askari wa sheria, tutashirikiana kwa pamoja kutokomeza hili zoezi la uhalifu.
Tunashukuru sana tena, tumefurahi pia kwa kupata mashirikiano mazuri na kuonyesha mikakati ya kukomesha kitendo cha kupiga mapanga watu mitaani. Lakini la pili, kwa niaba ya kina mama, kina mama ndio walezi, kina mama ndio wasimamizi. Lakini mama mmoja anaelimisha, nadhani inawezekana ikawa nusu mtaa. Sasa hawa ambao wanajishirikisha na kuuza pombe za kienyeji, kufanya madawa ya kulevya, kuharibu watoto, basi wito wangu kina mama tubadilike, turudi katika misimamo ya mama. Mama huwa ni nguzo, mama huwa ni kioo cha jamii. Naomba sana kina mama wenzangu tuache hizo tabia mbaya, turudi kusimamia wajibu wetu, kutizama watoto wetu, kusimamia hata waume zetu. Basi na imani tutafika pale tunapohitaji, na hichi kitendo katika wilaya yetu inshallah tutafikia mwisho. Asante.
Wakati zoezi la uzinduzi likiendelea, kijana mmoja anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 25 hadi 30 amefikishwa katika kituo cha polisi kwa tuhuma za wizi wa pikipiki.
Pikipiki ana mashtaka ambayo anatakiwa apelekwe mahakamani, wazazi wake wanakuja kumwombea dhamana kila wakati. Kwa hiyo tuombe wazazi hao watu wawaache wafungwe. Sasa unaona huyu wakati mwingine anaweza kukutana na wananchi ambao wamekasirika, imekwisha, wanamuua. Kwa kama hivi leo amekamatwa, wito wetu ni kwamba aachwe, apate haki yake ya kisheria. Haya mambo ya kuwafuata, hebu kijana wasema wewe hii ni mara ngapi kufikishwa polisi?
Mara ya pili.
Mara ya pili.
Na si kwa wizi lakini. Kwa kama hivi ndivyo Honda nkauze, tumekosana tu, umefahamu?
Wewe usieleze ambacho
Kibiashara, kisimu hizi mimi. Huyo au nipa Honda pia sio mwizi, sababu ya kwake. Tumekosana mimi na yeye kipesa tu, lakini mimi sijanyatia Honda ya mtu kana nkaiba.
Kama hivyo, lakini ndivyo kwambia, ndio kesi yenyewe zinavyokuwa. Si kama mwizi ndio kuiba Honda. Ndio kama hivyo ndivyo kuhadisia. Nimepewa kitu nikafanya biashara, tunakosana tu.
Kwa hiyo jamani, nataka kusema hawa ndio watoto tulionao, ndio Wazanzibari wa kesho hawa. Sasa utegemei Zanzibar inaenda wapi kwa hali hii? Angalia makovu. Makovu kila mahali, kaa vizuri watu waone, wewe wananchi wakuone, usifiche. Ni angalia huku mapanga. Ina maana wakati anapora na wenzake ni mapanga anakula, angalia huku shingoni, kaa vizuri uonekane. Kwa hiyo ndio watoto tulionao hawa, wameshindikana, ni vichwa. Hapa unaona hapa alikoswa koswa hapa anapora. Hapa weka vizuri. Mnaona hapa? Ili ilikuwa uwawe hapa, wazazi wamehangaika, wamempeleka hospitali ametibiwa. Unaona alivyoshonwa. Hakuripoti kituo chochote cha polisi, yani anapigwa hivi lakini anaugulia kimya kimya. Muone hali ilivyo ngumu. Hawa vichwa ndio hivi.
Yule kijana namtambua na kumtambua yangu baada ya kumfuatilia kwa kina kabisa kutoka kwa wajumbe na mabalozi hawa wanatimu hawa ambayo ni wa kufungua hivi vyombo vya wizi na wana nyumba maalum ambavyo hivi vyombo vinakuwa wanavihifadhi. Kwa hiyo huyo kijana leo ana ya tatu kwa kituo cha polisi, na mimi nilipata hiyo ripoti na nimekwenda nikafuatilia nikamkuta huyu kijana.
Kwa mujibu wa kamanda, amesema katika robo ya kwanza mwaka 2024 wamefanikiwa kupeleka kesi 23 mahakamani na kesi 14 watuhumiwa wamehukumiwa kifungo. Baadhi ya maeneo ya shehia za Fuoni zimekuwa zikitajwa kukithiri matendo uporaji na unyang'anyi kwa kutumia mapanga na visu wakati wa usiku na alfajiri. Masheha wa shehia zote sita za Fuoni wameshiriki katika uzinduzi huo ulioshirikisha pia vikundi vya ulinzi shirikishi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.